Naomba tu tusamehe kwa makosa yote tumefanya.
Ndio mchukue hizi vitu zote mpaka huyu dadangu.
Tusamehe.
Wewe nilikuamini.
Ribosi.
Daktari,
Daktari. Daktari.
Fanya kazi, fanya mambo daktari. Daktari, fanya mambo.
Msaidie.
Fanya mambo. Daktari, fanya mambo.
Kwa
Amenisumbua sana, nitampiga hata na teke. Fanya mambo.
Sema ukweli.
Fanya mambo. Daktari, fanya mambo, fanya mambo daktari.
Nilifanya hizi vitu Alikuwa anatuma pesa.
Daktari, fanya. Fanya mambo.
Daktari msaidie.
Fanya mambo daktari. Fanya mambo daktari.
Sema.
Msaidie please.
Fanya mambo daktari.
Wacha ongee.
Fanya mambo.
Wacha seme.
Nilichukua.
Wacha aseme.
Naomba tu msamaha.
Sema ukweli.
Nyumba ndo hii. Alikuwa anatuma pesa akitoka ng'ambo. Nimefanya kila kitu. Hata mama yangu ako mahali.
Msaidie, msaidie daktari.
Daktari, fanya mambo. Fanya kazi.
Daktari, tuko mbele yako.
Anataka
Msaidie daktari.
Kune.
Tuko mbele yako.
Jikune.
Wacha aseme ukweli wake.
Jikune.
Msaidie.
Nisaidieni. Daktari,
Ndio huyu daktari ako mbele
Nataka aongee yote. Aongee yote.
Nisaidie hata mama mahali yuko.
Daktari, nitapiga magoti kwa niaba yake.
Daktari ajikune.
Nataka
Ajikune. Ajikune daktari. Ajikune.
Nataka aongee.
Ajikune. Daktari, make sure ajikune hii mwili yote.
Msaidie.
Ajikune mwili yote, ajikune daktari. Ajikune, ajikune mwili yote.
Sitaki hiyo mchezo. Nataka useme yote.
Aliamua. Daktari ajikune mwili yote mpaka ajue.
Sema yote.
Ajikune, ajikune mwili yote.
Mahali mama yangu yuko.
Ajikune mwili yote. Ajikune mwili yote. Ajikune mwili yote. Ajikune.
Daktari.
Ajikune mwili yote. Jikune mwili yote. Ajikune.
Hata mama yenu mimi najua mahali yako.
Daktari, fanya kazi.
Wacha aseme kwanza.
Aseme mambo yote yenye inafaa afanye.
Unajua daktari, hatuna ubaya.
Aseme mambo yote yenye wamenifanyia.
Aongee yote.
Nitawapeleka mahali mama yangu yuko.
Alikuwa anataka kuuza hii nyumba. Si alikuwa anataka kuuza? Si ulikuwa unataka kuuza hii nyumba?
Kwa hii maneno itafanyika.
Ulikuwa unataka kuuza hii nyumba? Ulikuwa unataka kuuza nyumba? Eh? Unataka kuuza shamba uuze nyumba. Jasho yangu yenye mimi nimefanya.
Ninajua mahali yako na hata hakuna kitu ninajua mahali yako na hata hakuna kitu atanifanyia.
Eh? Hiyo daktari, fanya kazi, ajikune mwili yake yote.
Na madawa yake.
Inafaa wote ni hawa wote, hawa wote, hata naweza wanyonga kwa mashingo, naweza wanyonga wanyonga kwa hizi mashingo.
Utanipeleka mahali mama yako ako.
Wamenifanyia maneno, naweza wanyonga. Daktari, deal na hao wote, hawa wakiwa wawili.
Daktari
Eh?
Nataka aongee mambo yake yote ndio yaishe.
Daktari msamehe.
Hawa
Ndio tujue paka hata mama yake mahali yako.
Msamehe daktari.
Na hiyo uchawi yake yote.
Uchawi yao yote iishe.
Eh.
Msamehe daktari.
Mm? Daktari, deal nao.
Daktari msamehe.
Nisaidie mambo yote.
Amekuja mbele zako msaidie.
Mm?
Ninajua mama yangu mahali yuko.
Msaidie daktari.
Deal na yeye, atupeleke kwenye mamake.
Nitawapeleka.
Daktari. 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 Daktari msaidie.
Kwa jina la Yesu.
Msaidie amke.
Deal na yeye.
Mimi nataka ataniambia yote.
Mahali yuko.
Leo ataniambia mambo yote.
Fanya kazi yako daktari, fanya kazi na yeye,
Daktari unataka
Peleka.
fanya kazi kwake,
Peleka.
Wacha ataongea.
mfanye aseme yote yenye amefanya yote, mfanye yote daktari, fanya kazi.
Peleka daktari. Mahali yuko. Peleka.
Hawa watu wamenisumbua sana, mpaka unataka kuuza nyumba, unataka kuuza nyumba yenye hujui hata unataka kuuza nyumba yenye
Daktari msaidie. Daktari unataka akufe. Daktari amke.
Nataka nijue uchawi wenu mlianzia wapi na mlimalizia wapi.
nimetuma pesa na ya mikono yangu nimeifanya kazi, wewe unataka kuuza eh?
Sitauza.
Unataka kuuza nyumba eh?
Sitauza. Sitauza daktari.
Eh?
Tuko mbele yako.
Daktari, fanya kazi. Hawa watu wamenihangaisha kwa muda mrefu sana eh?
Na utaniambia yote ambao mlikuwa mnahitaji.
Yote yenye mlikuwa mmefanya na mama yako, yote yenye mlikuwa mmefanya na mama, utamleta huyo mama.
Daktari tumekuja mbele yako.
Nitaleta mama.
Hey.
Nitaenda kuwaonyesha.
Daktari.
Ribosi.
Msaidie daktari.
Oh, Yesu.
Msaidie.
Amuka alafu utaniambia.
Msaidie. Msaidie daktari.
Keti tu, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Daktari msaidie. Daktari huyu dadangu.
Kaa chini.
Nisaidie daktari.
Tulia.
Daktari sitafurahia
Mkae chini nyinyi wote.
Tulia, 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 nataka niambie.
Mm.
Nataka niambie yote. Sema sasa kulikuwa namna gani?
Dadangu. Daktari tumefika,
Kulikuwa hivi,
Yeah.
dadangu tumefika mwisho. Ongea ukweli.
dada yangu alienda ng'ambo, alikuwa anatuma pesa, tumefanya kila kitu, hata gari ya nikanunua gari iko hapa hivi, na ni gari ya dada yangu, na nimechukua ni gari yangu na
Ongea ukweli.
Sema yote.
si yangu, nitamrudishia.
Yes. Mm.
Hata nyumba tumejenga ndo hii, ninarudisha kwa mikono yake, ninamrudishia.
Yes. Ndio. Nyumba ni yangu.
Saidieni.
Nyumba ni yangu.
Hata mama alijua kuna
Kwani vitu zote ulikuwa umechukua dadangu?
Hiyo nyumba ni yangu.
shamba ingine tunaenda kuuza, lakini alijua hii maneno itakuja, itaonekana kiwazi.
Mm. Oh. Mm.
Nitaonyesha mahali mama yangu yuko.
Mm.
Niliwaambia mimi sio mtu wa mchezo, lazima useme yote.
Ni sawa daktari, tumekubali.
Sema yote.
Nitawaonyesha
Aseme yote daktari.
Tumekubali, hatuna uwezo.
mama yangu, nitawapeleka mahali
Aseme yote.
Ongea yote kabisa.
Aseme
Tumekubali
mahali mama yangu
yote.
daktari, hatuna uwezo.
yuko,
Aseme yote.
Hatuna uwezo daktari.
nitawapeleka, nitawapeleka
Hatuna uwezo.
Sema yote.
daktari.
Mlikuwa mumeamua kumwangamiza dada yenu.
Tunaomba msamaha daktari.
Oh, tunaomba tusamehe, tunaomba ataanguka tena,
Mlisema anguke kutoka juu ya ghorofa.
Wamenihangaisha.
Mliamua
ataanguka tena.
Kama si daktari ningekuwa kiwete saa hii.
akuwe kiwete.
Dadangu, naomba tusamehe dadangu.
Mgongo ilivunjika.
Ni nani aliwapa
Nisameheni tu.
Niwasamee, mko na uhakika?
hiyo tabia?
Kama dada yetu, kama dada yetu, tusamehe.
Mnaomba msamaha. Mko na uhakika? Mimi ndio nimewasomesha nyinyi wote, mimi ndio
Wewe ni dada yetu,
Mliamua akatembea na mikongocho.
nimewasomesha. Eh?
tusamehe.
Mumesoma kupita kwa hizi mikono.
Ni kwani
Dadangu,
Hizi mabiashara mko nazo mmefanya through mikono zangu.
mliamua tembea na mikongojo?
Tusamehe tu,
Hiyo gari unakimbia nayo ni pesa yangu
tusamehe. Gari nitarudisha, gari hata ndoi, gari ndoi, gari ndoi
yenye nimefanyia kazi. Starehe zote zenye umekaa ndani, jasho yangu.
Ni nani alikufundisha hayo
nakupatia.
Mimi niliwapenda.
maneno? Ni nani aliwafundisha maneno?
Hakuna chenye sijawafanyia.
Tusamehe dadangu.
Alikuwa babu yangu,
Hakuna chochote chenye nimewafanyia.
naomba mnisamehe tu, nisameheni,
Tumefika mwisho. Tusamehe please.
Niwasamee.
Nani alikuwa amekufundisha hayo maneno?
nisameheni daktari, dada yangu nisamehe tu, dada yangu naomba msamaha, dada yangu nisamehe, nisamehe daktari, nisamehe, nisaidie.
Nani alikuwa amekufunza hayo maneno? Nataka useme moja kwa moja. Useme moja kwa moja.
Tusamehe daktari.
Uongee moja kwa moja.
Daktari, tusamehe.
Nataka useme moja kwa moja hayo mambo ni nani alikufunza taratibu ndio nikusamee.
Sema hiyo maneno.
Tusamehe daktari.
Anza kusema moja kwa moja.
Alikuwa babu yangu, alinifundisha ukora, lakini leo nimetambua huyu ni dada yangu, huyu ni dada yangu, kila kitu narejesha.
Kwa nini mkaamua kumubebesha mikongojo?
Ni sababu ya ndugu yangu.
Hamkujua ni makosa mlikuwa mnafanya.
Tuliona ni kama tunaumia.
Daktari walikuwa wanatuonea sisi.
Na vile tumelelewa na nyinyi, mimi ndio nimewafanyia kila kitu.
Daktari walikuwa wanatuonea sisi.
Nikiwapeleka mpaka shule.
Tukafika mahali tukaona ya kwamba at least hata sisi tufanye kitu ili aweze kutokomea kabisa.
Tunakubali, tunaomba tu tusamehe, tumekukosea vya kutosha, tumekukosea.
Hatukuwa tunataka aweze kurudi kwa sababu wazazi, babangu alikuwa anampenda sana. So hiyo mapenzi ya baba ndio tulikuwa tunajaribu kuondoa kabisa kwa huyu msichana.
Nataka mseme moja yote kabisa kabla hajatoka hapa.
Tusamehe. Tunaomba msamaha.
Lazima wajiachilie.
Baba yenu mimi najua mahali yako.
Mama, tunajua
Mama yetu,
Na hata nitawapeleka mpaka huko.
mahali mama yangu yuko, najua mahali mama yangu yuko,
wewe unajua. Wewe unajua vyema. Wewe unajua vyema. Wewe unajua vyema.
Sema kabisa tena mtarudia kwa makosa kama ya uchawi.
hatutarudia tena,
Hatutarudia tena.
Mliamua nikufie huko ndio nirudi, si ndio?
tusamehe, hautakufa,
Dadangu, tunaomba utusamehe.
Mliamua nikufie nini?
Dadangu, naomba tumefika mwisho.
tunakusamehe,
Nikakutrust.
Dadangu, tunaomba haki.
nitarudisha upendo.
Ndugu yangu ukafukuza dada yangu kwa boma.
Caro, tunaomba utusamehe.
Mungu tusamehe tu,
Caro, tunaomba
Eh?
Sema yote kabisa, Mungu
wewe ni
Mnaomba
akusamehe.
mtoto wetu, wewe ni mtoto wetu, wewe ni
niwasamee. Mimi yote nilikuwa nafanya juu ya upendo yenye nilikuwa naye.
tunaomba uweze
mtoto
Mpaka
kusamehe.
wetu, tusamehe tu,
mkaamua mumalize babangu. Eh?
Caro, tunaomba
Mwenye alinilea akanisomesha, akanipeleka shule.
tusamehe tu, tusamehe tu, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha,
Eh? Mimi nimewasaidia. Hizi gari zote mnakimbia nazo ni pesa zangu.
tunaomba msamaha,
Nimewasaidia vya kutosha. Na nyinyi mumeni
tusamehe.
Uamuke juu. Na ukishaamuka unaniambia moja kwa moja. Sawa sawa? Haya, sema kulikuwa namna gani?
Huyu dada yangu tulisoma na yeye, alikuwa mtoto mzuri, hata shuleni aliperform vizuri.
Unaweza kumbuka ilikuwa mwaka gani?
Ni kitambo, ni kitambo daktari.
Ni kitambo sana.
Ni kitambo.
Sema.
Ni kitambo sana, hatuwezi kumbuka.
Wakati tulisoma na yeye, yeye Mungu akamsaidia akafanya vizuri shuleni, tukaona anaweza enda ng'ambo, akaenda ng'ambo. Ametufanyia vitu mzuri sana kabisa. Sasa hii chuki ambayo tuko nayo, tunaomba tu tusamee, tumekukosea vya kutosha na umetusaidia hata sisi vile tuko tu hivi, ni wewe tu.
Ndio. Chuki ilikuwa ni mali yenye alikuwa nayo ama namna gani?
Chuki ilikuwa tu ni mali,
Yenye alikuwa nayo.
mali alikuwa nayo.
Na kuona ati ya kwamba amukutosheka ya kwamba amewasaidia.
Si kuna kitu ilikuja ikatuumiza. Alienda ng'ambo akaanza kutuma pesa. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa inatuma, mbona sisi tusiende huko pia tupate pesa kama yeye?
Sijipanguze.
Hiyo ndio kitu ilikuwa inatusumbua sana.
Baba yenu alikuweko wakati hayo yote yanatendeka.
Baba yetu alikuwa mzima. Kwanza pesa zikikuja zilikuwa zinakuja kwake.
Ya? Mlikuwa mjamaliza.
Hapana, alikuwa bado ako mzima hiyo wakati.
Ndio.
Sasa tulianza kuplan baadaye venye tunaweza maliza, ndio at least sisi hizo pesa tulikuwa tunafanya nini? Tulikuwa tunabaki nazo.
Sema msichana, na wewe sasa ilikuwa namna gani?
Mimi ilikuwa tu vile baba yetu alitufundisha, akasema huyu dada yetu akileta mali sisi tuchukue, lakini tumchukie.
Ngoja kidogo, uchawi ulikuwa ni wa baba ama ni wa mama?
Mama.
Chawi ilikuwa ya mama.
Ya.
Sasa mlikuwa mnanifanyia hizo vitu zote kwa njia gani? Kwa namna gani? Na kila kitu nilikuwa natuma.
Tulikuwa tunaenda kwa Tulikuwa tunaenda kwa
Tuchukue mali. Wewe upotelee huko nje.
Na tukuwa tunafurahia venye ulikuwa unaendelea zaidi.
Mnakumbuka alikuwa akitembea na mikongojo?
Hapana, akitoka huko alikuwa tu ako sawa. Alikuwa sawa kabisa kwa sababu hata akitoka huko alikuwa wa buheri wa afya. Hakuwa na shida yote.
Mbona basi mama yenu bado mahali yako bado anaendelea na huyo uganga mimi naona.
Kama anaendelea na wewe ni sawa dadangu, nashukuru ya kwamba umekuja.
Asante.
Asante.
Nataka wewe msichana utueleze moja kwa moja huyu dada yako mmeanza namba gani kutoka utoto mpaka kufikia hivi sasa, mpaka mahali chuki ilitokea mnataka kumumaliza. Nafasi ni yako.
Huyu dada yangu tulipozaliwa tulikuwa watoto karibu 5 hivi.
Yeah.
Tukasoma pamoja Kwa boma.
Kwa boma. Yes.
Tulikasoma pamoja, tukamaliza shule, akafanya vizuri, tukaona aya aende ng'ambo. Alienda ng'ambo.
Yeah.
Akafanya vile aliweza kufanya, akakuwa anatutumia pesa.
Ndio.
Tujenge nyumba. Nyumba tu kujenga.
Mkaamua kuiba zingine, mnaweka upande na upande hii.
Tuliiba pesa. Tukaeka kando.
Ndio.
Tukafanya vitu zetu. Hata nyumba yenyewe tukaachana nayo. Na dada yetu anatutumia pesa. Tunajua vizuri sisi yeye anahangaika huko, lakini akitutumia pesa tunachukua tu, tunafanyia vitu zile tunaweza kufanya, vitu si za muhimu kwetu.
Mlikuwa mnaweka hizo pesa paka na mama yako?
Hata mama yangu tulikuwa tunaweka na yeye.
Na niulize, sio gari yenye umekuwa nayo, si ni mimi ndio nilikuwa natuma hiyo pesa ukaona uuze shamba nusu ununue gari?
Nilifanya hivyo. Nikanunua mpaka shamba. Nikanunua gari.
Mimi nitaongea daktari, wacha niongee na niseme ukweli.
Sema.
Daktari, kitu ya kwanza, mimi nashukuru Mungu kwa sababu tukiwa kwa boma tulizaliwa tukiwa watu wanne. So wazazi wakatuongezea pia watoto wengine wawili. So tukakuwa wote total ya 6. Na hao wengine wenye waliletwa hatukuzaliwa nao. Hao ni wale wenye walichukuliwa kutoka mahali pengine.
Hawakuzaliwa kwa hiyo boma.
Hawakuzaliwa kwa hiyo boma.
Yes.
So hawa walikuja wakaingiana na sisi katika hili boma, si ndio?
Ndio.
Tukaanzia hapo maisha. So tulikuwa tuna grow tukiwa pamoja. Lakini tukiwa bado tuna grow hivyo, tulikuwa tunaenda shule. Sasa huyu amongst us, yeye ndiye alikuwa anapata advantages mingi kutoka kwa babangu. Kwa sababu babangu alikuja akampenda sana.
Yeah.
So hata kwa shule ukiangalia mambo mingi yenye alikuwa anafanya, alikuwa ana perform vizuri. Kwa sababu mzazi alikuwa anafanya nini, amemshikilia. Lakini sisi baba yetu alikuwa ametutenga, ametuachilia hivyo. Na sisi ndio watoto wake wakuu alikuwa amezaa.
Ndio mkaamua kumaliza.
So Ndio hivyo sasa alikuja huyu msichana naye akakuja, Mungu akamsaidia katika hiyo hali ya kusoma, kung'ang'ana katika kila kitu, akapata uwezo wa kupata nini?
Yes, endelea.
Tiketi ya kwenda ng'ambo.
Kabla hajafika hapo alikuwa amesoma kwa primary.
Alisoma primary akaperform vizuri, akasoma secondary akaperform vizuri, akasoma pia university akaperform vizuri. So after kumaliza university ndio alipata nafasi ya kwenda wapi? Nje.
Yeah.
So venye alipata nafasi ya kwenda nje, unajua sisi tumebaki. Sisi wenye tulibaki hatukuwa tunamuonea mazuri. Hatukuwa na hiyo furaha ya kwamba yeye anaenda.
Hiyo roho ya wivu.
Sisi tulikuwa na roho ya wivu.
Roho ya Kain.
Kabla hajafika hapo, tuseme shida ilikuwako wakati mkiwa primary akiwa namba 5, ukiwa namba 20 anakuwa namba 1 ikawa
Huyu kutoka primary, secondary mpaka university yeye alikuwanga number 1 all through.
Yes,
Sasa hiyo ndo ilimsaidia hata hii wakati wa kupata hii connection, hiyo ndo ilimsaidia ndio akapata nini? Akapata nafasi ya kwenda nje.
Yeah.
So sisi tukakuwa na hiyo wivu katika familia na sisi wenyewe tu sisi hawa watoto wenyewe walikuwa wamebaki kwa hiyo boma, tukaona ya kwamba juu amepata nafasi ya kwenda nje na sisi tutasaidika aje?
Yeah.
Si ndiye ameenda. So venye alienda akaanza kufanya mwaka wa kwanza, akaanza kutuma pesa.
Yeah.
Pesa zikatumwa, nyumba zikaanza nini, ikabidi sasa tuanze kutafuta venye tajenga nyumba. Nyumba ya kwanza tukakuja tukajenga.
Pesa wewe ndio ulikuwa unatumiwa ama nani?
Ni babangu ndiye alikuwa anatumiwa pesa.
Yeah. Na dada yako alikuwa anatumiwa nini?
Sasa babangu akitumiwa pesa, huyu dadangu ndiye alikuwa anawekewa pesa zikikuja kwa babangu, babangu naye anatoa pesa anaweka kwa dadangu.
Yes.
So dadangu naye ikifika hapo ndiye alikuwa anaona ya kwamba hizi pesa zimeingia kwa akaunti yake, yeye pia alikuwa anapanga mpango zake zenye anafanyia nini hiyo pesa. So hata hao wengine kupata walikuwa wanapata pesa kidogo sana, lakini yeye ndiye alikuwa anakuwa na pesa mingi. So sisi tukakuwa na hiyo wivu ya kusema kwamba hizi pesa wacha tuendelee kuzipokea, Mwaka wa kwanza tukapata pesa. Tukafanya hiyo, tukanunua shamba. Mwaka wa pili pesa bado zinakuja tu. Tukanunua tena shamba nyingine na pesa zikikuja tunanunua shamba na tunajenga nyumba.
Pesa nawatumia, sio zinakuja, zinakuja zinatoka wapi?
Hizo pesa mlikuwa mnajua dada yenu ndiye anatuma.
Tulikuwa tunajua kwamba dada yetu ndiye anatuma kwa sababu si ndiye alikuwa ako na hiyo nafasi ya kupata pesa.
Yeah.
So hata pesa zikiingia tulikuwa tunajua tu obvious pesa zimetoka kwa nani? Kwa dada yetu. Lakini sisi upande wetu hatuna hiyo furaha ya kwamba yeye anatuma pesa. Kwa sababu pesa yenye alikuwa anatuma alikuwa anasema mnifanyie kitu fulani, mnifanyie kitu fulani, mnifanyie kitu fulani.
Hata kama ni shamba inanunuliwa hamna haja nayo kwa sababu ni
Sasa hiyo shamba ikinunuliwa tulikuwa tunaandikisha majina zetu. Sasa hatukuwa tunaandika majina zake.
So unaona?
Tulikuwa tunaandika majina zetu.
Tunaona daktari.
So tumeandika majina zetu, madada zetu wote watatu wako na mashamba, mimi niko na shamba, mimi niko na biashara, niko na manyumba, niko na mabiashara hadi zingine hata nimesahau. Juu najua ni mingi na pesa niko nazo.
Nataka utulie kidogo, utaendelea. Msichana wewe unufaika nini kutoka na pesa za dada yako?
Nilinunua maplot.
Yes. Sema yote ulinunua.
Nilinunua plot, nikanunua shamba ingine, nikaweka biashara zangu.
Biashara. Yes.
Tukafika mahali pia tukakaa chini tukafikiria tunaweza fanya nini.
Muongee yote kabisa iishe.
Huyo ako na vitu mingi sana zenye amenunua kwa sababu pesa zilikuwa zinaingia kwake. Amenunua mahali mpaka ako na plot mahali hadi amejenga, ameweka damu.
Huyu ndio nilikuwa natumia kila kitu, pesa zote nilikuwa natuma kwake.
Kwa hiyo plot ameweka hadi damu. Ameweka damu yenye ana supply watu maji nini kila kitu.
Yes.
Na hizo pesa zote zinaingianga kwake. Kwa hivyo yeye ako na pesa mingi.
Yeah.
So pesa zenye sisangu alikuwa anatuma zote zote zilikuwa zinaingia kwake, kwa dadangu.
Kwa dada yako.
So yeye anajua vizuri sana pesa zilikuwa zinaenda wapi kwa sababu akaunti zake ziko na pesa. Lakini sisi zile zenye tulikuwa tunapata kidogo ndo zenye tulikuwa tunatumia kununua hizo manini, tunafanya venye tunafaa, plots tunajenga, biashara tunafungua, lakini yeye tulikuja tukamuondoa kwa akili zetu tukijua kwamba yeye akikuja atakuwa amejipanga mambo zake.
Daktari.
Juu hizo zenye alikuwa anatumia tuliassume ni zetu. Hatungesema kwamba ati bado tutakuwa tunamwekea.
Daktari, unajua hawa ufikiria mtu akiwa ng'ambo, kuna mahali penye pesa huwa zinachunwa kwa miti zinakuja.
Yes.
Daktari, nikuulize swali.
Nimelala nje, nimefanya chochote ndio pesa niwaletee.
Daktari, nikuulize swali. Mtu akikutumia milioni kama 2.
Yeah.
Sinamaanisha huyu mtu amebaki bado na zingine.
Ndio.
Hata just try to reason with me. Mtu akutumia milioni 2 inamaanisha kwake amebaki na pesa zingine.
You see? You see?
So sisi tulikuwa tunatumia hizo pesa tukijua bado kuna zingine huko pia tutatumia wakati mwingine tunafanya mambo zetu.
Unaweza kusema kitu?
Naweza sema kitu daktari, vitu zote, mali yote, kila kitu iko na mama.
Sema. Mama ndiye yako nayo.
Mama ndo ako nayo.
Sasa hivi nataka niwapeleke paa kwa mama.
Mi siendi daktari, sitaenda.
Mimi nataka niwapeleke paa kwa mama yenu na yale yote.
Siendi, siendi,
Rimbosi.
siendi.
Wiso.
Pole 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 pole.
Kwa mama yenu ndio nataka niwapeleke.
Unatupeleka kwa mama. Oi daktari, kwani kumefanyika nini?
Kwani
Daktari,
Mimi
ameharibika kichwa?
daktari, daktari.
sitakangi mchezo.
Fanya
Si
Huyo vile
kazi.
umfanye daktari please, daktari please.
amekuwa hivyo ameenda kuenda na
Fanya kazi yako.
Daktari, daktari, si umrudishe.
yule ameenda hivyo ameenda kuenda.
Daktari, kwani amekosa nini?
Haja
Si
Fanya kazi.
yangu kubwa ni kuwapeleka kwa mama yenu.
daktari please, daktari, daktari, daktari. Nakuomba mrudishe.
Mimi nasema nitawapeleka kwa mama
Fanya kazi yako.
Daktari, kwani amekuwa mwendawazimu daktari?
yenu.
Sasa tutafanyaje daktari?
Ule hiyo sasa
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Tutakaje? Daktari, please.
ataenda
Mshahara wa dhambi ni
Nakuomba,
namna hiyo.
mauti.
nakuomba mrudishe. Daktari, nakuomba, nakuomba, nakuomba.
Ule sasa mama yake atakuwa tu wazimu namna hiyo siku ya mwisho, sababu amekuwa mwenye kichwa.
Daktari, nakuomba please. Please daktari, mrudishe.
Hata wewe ukiwa mwenye kichwa pia itakuwa mbaya.
Sasa mbona unamweka kuwa mwendawazimu daktari?
Haja yangu nitakupeleka kwa mama yenu.
Mbona mfanya kuwa mwendawazimu? Mbona mfanya kuwa mwendawazimu daktari? Daktari, daktari, mbona mfanya kuwa mwendawazimu?
Daktari. Sasa
Mimi sitakangi mchezo.
Daktari, mbona mfanya kuwa mwendawazimu?
Mimi naitwa Dr. Nyauma. Yale vitu mimi nafanya hiyo ni
Daktari, daktari,
Fanya kazi.
kumalizana.
Fanya kazi yako.
daktari, nakuomba please.
Sasa mimi sina mengine isipokuwa vile yule amefanya namna hiyo. Hiyo sasa atakuwa tu hivyo mwisho.
Sasa na mimi unataka aje?
Daktari,
Mpaka mwisho wa maisha yake.
Na mimi unataka aje daktari?
nilikuwa naomba upeleke kwa mama yao.
Mimi mama yao huko ndio mimi nataka niwapeleke.
Yes. Hey.
Na sasa kama ameleta ujuaji ni kuenda na kuenda.
So na mimi nikikataa pia unanifanya nikuwe mwendawazimu?
Pia na wewe nitakufanya hivyo ukifanya porojo.
Ah, daktari pole, pole.
Sasa mimi nataka nikupeleke kwa mama yako, alafu ndio ile vitu yote ambayo ilikuwa imebakia tujue namna gani.
Mimi sitaki kuwa mwendawazimu. Ni sawa. Kama niko mamangu, kama niko mamangu tuende.
Wewe kuja tuende msichana yangu, alafu sasa kila
Kama niko mamangu tuende. Kama niko mamangu tuende.
Fanya kazi yako.
Daktari, kama niko mamangu tuende.
kuja tuende.
Mimi sitaki kuwa mwendawazimu.
Acha nifunge mlango.
Sitaki kuwa mwendawazimu. Sitaki kuwa mwendawazimu daktari.
Twende tuone mama.
Tutaenda.
Daktari, sitaki kuwa mwendawazimu. Kama ni kila kitu unataka, vitu zote unataka turudishe, niko radhi. Wacha tuende tuongee na mamangu basi, kila kitu turudishe. Hii mambo mimi hata sitaki, nataka nijiondoe kabisa. Muniweke nikuwe free. Mimi sitaki kuwa mwendawazimu.
Wenyewe
Sitaki kuwa mwendawazimu. Hata pesa zenye niko nazo zote kwa account, I'm ready kurudisha.
Yote.
I'm ready.